J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon.
Kupata kibali cha kwenda hatua ya 16 bora ya michuano hii ya CRDB Bank Federation Cup 2025.
Ndio.
Tumeshuhudia mechi nzuri zaidi ambayo ilikuwa na ushindani wa kiasi chake, lakini mechi ambayo Babu Ali tunaweza kusema kwamba imegawanyika kwenye vipande viwili. Yaani kipindi cha kwanza ilikuwa ni mechi ya aina fulani, lakini pia kipindi cha pili ilikuwa ni mechi tofauti na kipindi cha kwanza.
Sawa sawa.
Nazungumza hivyo kwa sababu gani? Young Africans kipindi cha kwanza mechi walitaka kweli kweli. Sema naelewa Babu Ali. Young Africans wachezaji walikuwa wanafanya vitu basically kwa wakati sahihi.
Ndio.
Pale ndipo walikuwa wanahitaji kufanya pressing, walikuwa wanafanya pressing. Pale ndipo walikuwa wanahitaji kuweza kuingia uvunguni mwa wapinzani, walikuwa wanaingia. Pale ndipo walikuwa wanataka kufanya interception, walikuwa wanafanya interception. Wachezaji walikuwa wanakimbia kwa kasi, lakini pia wachezaji walikuwa wanakimbia kwenye njia. Na ndio maana kwenye kipindi cha kwanza mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinatamatika, Young Africans anaongoza kwa ushindi wa mabao 3-1. Lakini kipindi cha pili unaweza ukasema kwamba Coastal Union waliweza kuamka wakiwa kwenye usingizi mzito ambao walikuwa nao kwenye kipindi cha kwanza. Nasema Coastal Union waliamka kipindi cha pili kwenye usingizi mzito kwa sababu gani? Tazama namna ambavyo walivyokuwa wanacheza kwenye kipindi cha kwanza. Dhahiri shahiri mwalimu Juma Mwambusi hakuwa na homework yake vyema zaidi namna ambavyo amejaribu kuweza kuifuatilia Young Africans. Young Africans imejaribu kuweza kufanya vyema kwenye kipindi cha kwanza, lakini kufanya vyema kwa Young Africans kulitokana na mapungufu ya Coastal Union, hasa kwenye eneo la ulinzi. Kina Lameck Lawi walikuwa hawakabi man to man na walinzi wa Young Africans na washambuliaji wa Young Africans. Lakini pia Coastal Union walikuwa wamekosa na mpango kazi mama ambao ni sahihi kuingia nao kwenye kipindi cha kwanza. Coastal Union hawakuheshimu Young Africans kwenye kipindi cha kwanza. Coastal, kwa nini nasema haikuwaheshimu Young Africans kwenye kipindi cha kwanza? Muda mwingi zaidi Young Africans wanapofanya interception, wakifika kwenye lango la Coastal Union, risk, hatari inazidi kuwa kubwa zaidi kwa Coastal Union kwa sababu walikuwa wamekosa nidhamu ya ulinzi kwenye eneo lao la ulinzi.
Ndio.
Yaani game approach yao ilikuwa ni namna ya kucheza total football. Pale unapokuwa hawana mpira, wakabe waweze kupata mpira, na pale wanapokuwa wana mpira basi waweze kushambulia lango la Young Africans. Lakini tofauti ambacho kilikuwa kimetokea uwanjani, pale wakiwa hawana mpira, Young Africans walikuwa bora zaidi kufanya pressing na kuingia uvunguni, kufanya interception, kuchukua mipira na kuanza transition, kutengeneza build up kwenda kwenye lango la Coastal Union. Lakini wao Coastal Union walikuwa hawajawa na mbinu mkakati ya kukaba man to man, bali wanakuwa wanakaba zone marking. Sasa wachezaji wa Young Africans wengi ni runners kwenye upande wa mbele. Unapocheza zone marking, yani kukaba upande husika pasipo kukaba mchezaji binafsi, inakuwa ni rahisi sana kuweza kukutoka. Mshambuliaji wa Young Africans atakuacha wewe ukiwa kwenye zoni yako, lakini yeye amerani kwenda kwenye eneo la pili ili kuweza kufungua njia na kupatiwa mpira, kutafuta half space, kuweza kuitumia hiyo half space kuweza kufunga mabao. Tazama goli la kwanza ambalo wamefungwa Coastal. Unadhani ukilitazama unakuja kuweza kugundua kwamba kitu gani ambacho nazungumza na kimaanisha hili bali goli la pili.
Ilikuwa goli la pili lile.
Tazama Young Africans babu wale wanavyogongeana kuanzia kwenye eneo la nyuma, na changamoto eneo ililokuwa ni hili hapa. Mpira walikuwa na umiliki Coastal Union, Young Africans wakaenda wakafanya pressing, wakapata mpira kupitia kwa Clement Mzize, akadribble na kuweza kumpigia pasi Zouzoua Pacome kwenye eneo la katikati. Tazama hizi half space ambazo zimetengenezwa na safu ya ulinzi ya Coastal Union. Yani structure system ya ulinzi ya Coastal Union Hapa iliparaganyika, yani wachezaji hawako kwenye maeneo yao sahihi. Hakuna mabeki wa kati ambao wanasema wanakwenda kuweza kumkaba Pacome pamoja na Max Nzengeli. Lakini upande wa kulia ambako alipaswa kuwa fullback wa kulia wa Coastal Union hayupo kwenye eneo lake mama la ulinzi. Ndio maana Young Africans wakatumia hizi half space kuweza kutengeneza mabao. Yaani pasi inapigwa kupitia katikati mwa uwanja, inapenyezwa penetration pass. Kwa hiyo unakwenda kuweza kusifia ubora wa Young Africans namna ambavyo wanacheza kimkakati zaidi, wamepiga penetration pass na inakwenda kuweza kumkuta Max Nzengeli pia akiwa kwenye eneo zuri zaidi na kumtazama mlinda mlango amekaa kwenye eneo gani Fares, na akaweza kuifungia Young Africans bao la pili. Na kwenye mechi ya leo naweza kusema kwa upande wa Max Nzengeli ndiye mchezaji ambaye alikuwa hatari zaidi kwa upande wa Coastal Union kwa sababu
Na imeonekana pia hata mwalimu amekuwa akimpa nafasi zaidi sasa hivi ya kuanza tangu amefika kocha Miloud.
yes, na tangu aweze kutoka majeruhi Max Nzengeli pia ameonekana kuwa na kiwango bora zaidi. Yaani sifa kubwa ya Max Nzengeli pia, cha kwanza ni mpambanaji kwenye kiwanja cha kimashindano, lakini cha pili ni mchezaji ambaye hakati tamaa, lakini cha tatu amebarikiwa kuweza kuwa na ufundi mwingi sana mguuni wa kwenda kutumia kuweza kuinufaisha timu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho sifa tatu ambazo yuko nazo Max Nzengeli pia. Cha kwanza ni mvumilivu mno, lakini cha pili amebarikiwa kuweza kuwa na skills za kuitoka timu pinzani na kuona namna gani aweze kufunga, lakini cha tatu hakati tamaa kwenye nyakati tofauti tofauti na anajituma kweli kweli. Yaani ni mchezaji ambaye unaweza ukasema kwamba, na ndio maana kuna kipindi walikuwa wanamuita waziri wa kazi maalum. Yaani yeye kila idara yupo. Kwenye idara ya ulinzi utamkuta, idara ya kushambulia utamkuta, idara ya kiungo utamkuta.
Yaani
Yaani anawajibika kwenye maeneo yote ya kiwanja kama mchezaji. Kwa hiyo
kwa mtu ambaye afuatilia au haujui mpira kiundani, mfano modern football, anaweza asijue Max kama ni winga.
kabisa kabisa, kwa sababu utakwenda kumkuta kwenye maeneo mengi sana ya uwanja na yeye akienda kutekeleza majukumu yake ipasavyo Babu Ali. Kwa yote kwa yote, Young Africans leo walikuwa bora zaidi kuliko Coastal Union. Kwa hiyo kuna misemo ambayo imezuka hivi sasa mtaani kwamba hususani mashabiki wa Young Africans wanatamba kwamba Coastal Union mpaka waseme kwa nini kaka zao walikimbia kwenye mechi ya dabi. Ndio kitu ambacho walichokuwa wanamaanisha kwamba hii ilikuwa ni size ya Simba Sports Club na si size ya Coastal Union. Lakini yote kwa yote mechi imekwenda kuweza kutamatika. Young Africans Babu Ali pia wanashikilia rekodi kuanzia msimu wa mwaka 2015 2016 mpaka hivi sasa msimu wa mwaka 2025, takribani miaka 10 wamecheza michezo 20 ya CRB Bank Federation Cup, hawakuweza kufungwa mchezo wowote ule au kupoteza mchezo wowote. Kwa hiyo wanashikilia rekodi hiyo misimu 10, hajawahi kupoteza mchezo wowote wa CRB Bank Federation Cup kwenye msimu kuanzia msimu wa mwaka 2015 16 mpaka hivi sasa msimu wa mwaka 2025. Kwa Young Africans Babu Ali wanashikilia hiyo rekodi ya unbeaten michezo 20 pasipo kuweza kupoteza.
Sawa sawa Clinton, tunaweza kwa kumalizia labda kwa kilichoonyeshwa kwa Young Africans, tumeona wao mchezo huu wamekutana na timu kubwa tu tofauti labda jana Simba, timu ambayo aina ambayo wamekutana nayo kwenye hatua hii. Young Africans wamekutana na Coastal Union ambao washawahi kucheza nao fainali.
Kabisa.
Hii tunaitafsiri sasa Young Africans pale ambapo wanapokuwa wametimia, wako timamu kwenye kila kitu, hakuna timu ambayo inaweza kuwasumbua labda kwenye ligi kuu Tanzania bara. Sasa hizi timu ambazo za daraja la kati na daraja la kawaida, mara wamefunga Coastal Union, inaonekana kama kirahisi sana wamemaliza shughuli katika kipindi cha kwanza.
Babu Ali, kwa Young Africans namna ambavyo ilivyo msimu huu, unaweza ukasema Young Africans Babu Ali haizuiliki, sio, umeelewa? Na Young Africans haishikiki, si kwenye michuano ya CRB Bank Federation Cup pekee, bali kwenye mashindano yote ya ndani Young Africans ndio timu favorite kuliko timu nyingine yoyote ile. Kwanza wao ndio mabingwa watetezi, sio, umeelewa, wa ligi kuu NBC, lakini pia mabingwa watetezi wa kombe la CRB Bank Federation Cup. Kwa hiyo kama ni bingwa mtetezi, obviously ubora wake bado unaendelea kuweza kuwa imara kwa sababu hawakuweza kuondosha wachezaji wengi sana kwenye kikosi, bali Wamejaribu kuweza kuongeza maingizo mapya ambayo pia kwa namna moja kwa namna nyingine amekwenda kuleta tija kwenye kikosi cha Young Africans. Na Young Africans kuifunga timu yoyote kwenye upande wa ligi kuu ya NBC si story, bali Young Africans kufungwa na timu yoyote kwenye upande wa ligi kuu ya NBC kwa hivi sasa, current performance, itakwenda kuweza kuwa story.
The story.
Na mfano mfupi, umeona namna ambavyo Tabora kwenye upande wa ligi kuu ya NBC walikwenda kuweza kumfunga Young Africans goli 3.
Tena goli 3. Sio kubahatisha yani.
So umeelewa? Ile ni surprise ambayo Tabora wameifanya mpaka amekwenda kuweza kufanya sherehe. So umeelewa? Mpaka watu wamekwenda kuweza kula pilau kwa ajili ya kuweza kumfunga Young Africans. Lakini pia tumeshuhudia Azam pia imekwenda kuweza kumfunga Young Africans msimu kwenye upande wa ligi kuu ya NBC. Nao pia Azam wamekwenda kuweza kufanya sherehe baada ya kuweza kumfunga Young Africans. Je, utakwenda kuiona Young Africans kufanya sherehe baada ya kumfunga Coastal Union? Jibu hapana. Ni kwamba Young Africans ni timu bora zaidi kwa sasa kwenye ligi yetu. Hakuna timu bora zaidi kwenye ligi yetu kama Young Africans, kwa sababu kwenye mashindano mengi zaidi ambayo wameshiriki msimu huu kwenye nyakati tofauti tofauti walijaribu kuweza kugawa dozi ya aina yake. Lakini mbali na hilo, ukitazama kwenye michuano ya ndani, Young Africans unaweza kusema ndio timu ambayo inaongoza kufunga mabao mengi zaidi kwenye kila mashindano, CRDB Bank Federation Cup, lakini pia si ligi kuu ya NBC. Yanga ndio timu ambayo inaongoza kuwa na mabao mengi zaidi. Kwa kama timu ina safu bora zaidi ya ushambuliaji, Babu Ali, kwa hiyo ukikwenda kuweza kupambana nayo, cha kwanza uweze kuwa na nidhamu ya kutosha kwenye eneo la ulinzi, uweze kufanya marking ya kutosha zaidi, ucheze man to man, upaki basi, yani unaweza kupaki basi na ukapunguza idadi ya mabao na watu wakakufunga vile vile. Kwa hiyo Young Africans, Babu Ali, naweza kusema kwamba ni unstoppable, haizuiliki kwa kiasi kikubwa na haishikiki, ubora wake unajieleza. Ndio timu ambayo imebarikiwa kuwa na vitu vingi sana kwenye timu za ndani hapa. Hakuna kuweza kuifananisha na Young Africans, Babu Ali.
Sawa sawa, Clinton, neno lolote kwa mashabiki unawaambia nini?
Yes, mashabiki wa soka kama ambavyo wanafahamu tayari vishakwisha kuweza kupatikana vilabu 16 vya hatua ya 16 bora ya michuano hii ya kombe la CRDB Bank Federation Cup, na michezo itakwenda kuanza kesho ya hatua ya 16 bora. Kwa tunaikaribia, ikitoka 16 bora Babu Ali inafuata 8 bora, ikitoka 8 bora inakuja nusu fainali, ikitoka nusu fainali tunakwenda kuweza kuishuhudia fainali.
8. Nusu fainali sasa.
Kwa Young Africans ni bingwa mtetezi, na imani kila timu itakwenda kuweza kupambana kuona namna gani ambavyo inavyokwenda kuweza kucheza vyema zaidi kuhakikisha kwamba mwisho wa msimu anakwenda kuweza kutazama nani ambaye ameibuka na ushindi au nani ambaye amekuwa vyema zaidi msimu kuweza kutoa ubingwa. Lakini kama Azam Football Club ishakwisha kuondoka mapema, Babu Ali, mimi naiona dabi ya Kariakoo kwenda kutokea kwenye michuano hii ya CRDB Bank Federation Cup 2025, Babu Ali.
Sawa sawa, mimi nikushukuru sana Clinton F. Mark.
Yes, kama watakimbiana kimbiana kwenye upande wa ligi kuu, dabi haipo, dabi ipo, dabi haipo, lakini kwenye FA tutakwenda kuweza kuwashuhudia tena
Basi tutashuhudia fainali. Muda mrefu sana tujaiona FA derby ya ikiwa fainali.
kabisa kabisa kabisa, kwa sababu
Hata Ngao ya Jamii tangu imeanza mfumo wa timu 4 tumeona wamekimbia na msimu huu nadhani hawakucheza fainali.
yes, walicheza nusu finali na Young Africans alipata ushindi kabisa kabisa, Babu Ali.
Walicheza nusu fainali. Tena walianza kupangiwa wenyewe watu wale wenyewe.
Kwa hiyo kama Azam tayari washakwisha kuaga mashindano, pasina shaka kuna probability kubwa zaidi kwenda kuishuhudia dabi ya Kariakoo kwenye michuano ya CRDB Bank Federation Cup mwaka 2025, Babu Ali.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza siku ya leo mchezo wa Yanga Afrika dhidi ya Coastal Union, goli 3-1 umemalizika. Young Africans inatinga hatua ya 16 bora katika kombe la FA ambalo linadhaminiwa na CRDB, na tunashuhudia mpira mzuri kabisa, Maxi Mpia Nzengeli akiweza kuwagaragaza vibaya. Tunaona goli zake mbili ambazo pia zimewafurahisha wananchi, goli moja la Clement Mzize. Hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza na pointi ya msingi kwa matangazo kama haya, subscribe kupitia YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon.
Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.